بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tunahitimisha majlisi zetu katika risala hii adhima ambayo tulianza kuisoma, na walillahi alhamdu tukawa tumeikamilisha risala hii katika siku ya jana. Tukumbuke kwamba sala ni a'zamu arkanu al-Islam baada shahadatayn. Sala ni nguzo kubwa ya Uislamu baada ya shahada mbili, na sala ni maudhui ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza sana ndani ya Qur'an, lakini ni wasila iliyokuwa karibu zaidi ya kumfanya mja kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pepo. Na sisi jitihada zetu katika amali tunazozifanya mbalimbali, tunatafuta kulindwa na moto na tunatafuta kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea hadithi al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir kutoka kwa Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, anasema Ummi al-Mu'minin, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wallahi inni la uhibbuk, mimi namuapa Allah kuwa ninakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu, lakini pia wa innaka la ahabbu ilayya min ahli wa mali wa waladi, na kwa hakika wewe Mtume, mimi ninakupenda zaidi kuliko ninavyompenda mke wangu na kuliko ninavyompenda mtoto wangu na kuliko ninavyoipenda mali yangu. Ninakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Kamthibitishia Mtume hilo. Anampenda Mtume kuliko anavyompenda mkewe, akamthibitishia hilo Mtume. Akamwambia, ninakupenda zaidi kuliko ninavyopenda mtoto wangu, ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda mali yangu. Tunafahamu kwamba hivi ndiyo vitu ambavyo mwanadamu anavipenda katika maisha yake. Allah amethibitisha hilo katika Qur'ani pale alipotuambia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Hivi ni vitu ambavyo mwanadamu anavipenda sana katika maisha yake.
Kuna mapenzi yale ya asli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwenye moyo wa mja, alafu kuna mapenzi ya ziada ya tazyinu shaitani. Lakini huyu bwana amekwenda kulithibitisha hili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamwambia Mtume ya kwamba wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka, mimi hukaa nyumbani kwangu na family yangu nikakukumbuka wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama asbir hatta atika lianzur ilayka, fama asbir, siwezi tena kusubiri, yani sina ustahamilivu kwa yale mapenzi nilionayo juu yako wewe, nikaendelea kukaa na mke wangu na mali yangu na watoto wangu, siwezi tena kusubiri. Fama asbir, siwezi kusubiri, nikikukumbuka siwezi kusubiri, hatta atika, mpaka nikuijie wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa andhuru ilayka, kutazame, nikikutazama hivi nafsi yangu tayari imefanya nini? Imeridhika, naweza kukaa na mke wangu, naweza kuendelea na shughuli zangu, naweza kukaa na watoto wangu, kinyume na hivyo siwezi. Haya ni mapenzi ya hali ya juu mno. Huyu bwana amekwenda kuyathibitisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha dhakartu mauti wa mautaka, pindi ninapokumbuka kifo changu mimi na kifo chako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, natambua kwamba wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam utakapoingizwa peponi utakwenda kuishi na manabii wenzako katika pepo za juu, a'la iliyin. Wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla araka, na mimi nikiingia peponi nachelea sintakuona tena wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini nifanye? Mapenzi yangu yatakuwa yako wapi? Hapa duniani nikikukumbuka nakuja ninakutazama, nafsi yangu inafurahi, naendelea na mambo yangu. Haya, huko akhera sasa, wewe ukiingia peponi uenda kuishi na manabii wenzako huko juu, mimi nikiingia peponi nachelea sintakuona. Swali langu maana yake ni kwamba nikikukumbuka nifanyeje? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ummi almu'minina, falam yarud alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu chochote yule bwana, sababu jawabu linahitajia wahi, jawabu halitegemei akili, jawabu linahitajia maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta nazala Jibril alayhi salam bihadhihi al-aya, mpaka akateremka Jibril alayhi salam na aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'i llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya imekuja na habari zingine, na yule bwana amepeleka kwa Mtume habari zingine. Huyu bwana amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumthibitishia kuwa anampenda. Ninakupenda ya Rasulullah, tena ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu, ninakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda mke wangu, kuliko ninavyompenda mtoto wangu, kuliko ninavyoipenda mali yangu. Nikikukumbuka siwezi kufanya chochote mpaka nije kukuona. Sasa amekwenda kuyathibitisha mapenzi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta jawabu ya huyu bwana akazungumzia taa, kwamba haya mapenzi makubwa kiasi hichi ambayo mimi sitaraji kama kati yetu yupo mwenye nayo, labda kutakuwa na 1% au nusu ya asilimia, lakini huyu amefikisha kwa Mtume 100%, na anajua kwamba ikiwa atakuwa muongo Qur'ani itakuja kumfedhehesha. Allah tabaraka wa taala hakuyageukia mapenzi hayo, amegeukia kwamba uthibitisho wa mapenzi ya mja utapatikana katika taa ya mja.
Kadri mja atakapokuwa na taa kwa Mola wake na mtume wake, ndivyo mja huyu atakuwa ni mkweli katika mapenzi yake. Allah tabaraka wa taala akamwambia, mwenye kumtii Allah na mtume wake atakuwa pamoja siku ya Kiyama na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni nini? Na kinachozingatia ni taa. Taa ndio inazingatiwa. Kusema na kupenda hili sio tatizo. Sawa sawa. Kila mmoja anaweza kusema nakupenda. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kuyathibitisha pia mapenzi katika surati Ali Imran akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie Muhammad, ikiwa kweli ninyi mnampenda Allah nifuateni mimi, nifuateni mimi. Haitathibitika mapenzi yako kama hayana mutabaatu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunampenda Allah na sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni lazima tuwe wengi wa kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam fi jamii aqwalina wa af'alina, katika matendo yetu yote na maneno yetu yote, ili tuweze kuwa wa kweli na tuweze kupata urafiki wa kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyopata kusoma katika hadithi ya Rabi'ah ibn Ka'b. Rabi'ah ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu anhu, pale aliposema kwamba kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mimi nikilala na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ataituhu biwudu'ihi, nikamletea maji yake ya kutawadhia au chombo cha maji ya kutawadhia, wa hajatahu, na chombo ambacho nakitumia kwa ajili ya haja yake, manake kumhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati ameamka kwa ajili ya qiyamul layli. Faqala li, Mtume akanambia mimi, salli, niombe chochote unachotaka kuniomba, ruksa nimekupa uniombe. Faqultu as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nikasema Mtume, nakuomba niwe rafiki yako peponi. Mtume sallallahu alayhi akamwambia, hawa ghairu dhalik, kuna lingine tofauti na hilo? Ambia mimi ni hilo tu. Huwa dhaka, ni hilo ya Rasulullah. Jawabu ya Mtume amwambia yule sahaba Rabia, amwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie kwa ajili yako wewe mwenyewe kuwa mwingi wa kusujudu. Kwa hiyo ukihitajia kuwa rafiki wa Mtume peponi ufanyeje? Uwe mwingi wa kupenda ibada ya nini? Sala. Na ukirejea katika sira salafu na saleh utakuta kuna watu walikuwa na uradi wao. Wewe uradi wako kusema subhanallah, uradi wako kusema astaghfirullah, yeye uradi wake ni swala. Uradi wake ni swala. Kwa siku anaswali rakaa 100, kwa siku anaswali rakaa 200, kwa siku anaswali rakaa 300, 500. Hizi ni za sunna. Al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala, kabla hajafungwa jela na kuadhibiwa, alikuwa kwa siku anasali rakaa 300. Rakaa 300. Alipoadhibiwa jela na akadhoofika, na alipotoka mpaka anakufa alikuwa anasali rakaa 150. Hebu rejesha katika mizani yako, rakaa 150. Alisomesha saa ngapi? Mwenyewe alifanya muraja saa ngapi? Aliandika saa ngapi? Alijibu maswali na fatawa za watu saa ngapi? Alihudumia familia saa ngapi? Aliswali saa ngapi? Hawa ni watu ambao walijua thamani ya ibada ya sala, na sisi tunapenda kuwa pamoja na wao. Sema Waarabu, atuhibbu an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi, wewe wapenda kuwa rafiki wa watu fulani, na wale watu kila mmoja yuko na masurufu yake, wewe huna hata kidogo. Basi kwa lazima na sisi tufanye jitihada ya kuzirekebisha ibada zetu na kuhakikisha kwamba tunakithirisha kuwa ni wengi wa kusujudu, na hakuna sehemu ya sisi kujikurubisha kwa muda wetu kama katika ibada ya nini? As-sala, ahabbu al-a'mali ila Allah, katika amali ambazo Allah tabaraka wa taala anazipenda zaidi. Nimetanguliza haya Kwa lengo la kukumbushia yale ambayo tuliyapitia nyuma. Mimi nimekaa na nyinyi ndugu zangu takriban leo imefika, inaweza kukaribia wiki ama imefika wiki. Nimeswali na nyinyi na tumekuwa tukisoma swala, tunaona namna tunapokwenda zigzag, au sio? Tunajitahidi kwamba turekebishe hapa, lakini tunafanya nini? Tunakosea. Hili ni jambo lazima kila mmoja aliazimie kwenye moyo wake. Hakuna mtu anaweza kumshika mwenzake mkono usisujudu. Lakini sisi tukifuata nidhamu, watakaokuja kuswali na sisi watakosea raka ya kwanza, ile ya pili watapatia. Si kama mnaelewa vizuri. Yaani mtu mwenye haraka atajikuta raka ya kwanza amekwenda, ile Allah na yeye kaenda, anaona safu nzima wamebaki wamesimama, lazima atajiuliza, mimi nimekosea. Raka ya pili utamuona na sita kidogo, anaangalia kwanza kitu gani kinachoendelea, alafu utaona raka ya tatu na ya nne mnakwenda wote sambamba. Lakini kama sisi ambao tuliokaa darasani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kitabu tutakuwa tumetabiki katika matendo yale tuliyoyasoma. Tufahamiana vizuri. Katika vitu ambavyo tulivitahadharisha ni kuhamisha hizi takbiratul intiqalat, takbira za vihamu, kuzitoa mahala pake kuzipeleka mahala sio pake. Tukasema kwamba takbira hizi zimewekwa kwa ajili ya intiqal min makanin ila makanin, kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Itakuwa kosa takbira ambayo imewekwa kwa ajili ya kuondokea mahala, wewe usiondoke na hiyo takbira eti mpaka ukafika pale mahala ndio ukaitamka ile takbira. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni kosa. Na katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Sahih al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru kullama khafida wa rafa'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa takbira kila anapoinama na kuinuka. Maana yake anapohama kutoka sehemu kwenda sehemu anatoa takbira, na akiinuka anatoa takbira. Na katika tamko lingine akasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idha qama ila salati yukabbir, alikuwa akisimama katika sala anatoa takbira, hina yaqumu, kipindi anasimama, thumma hina yarka, kisha anatoa takbira kipindi anarukuu, thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida, kisha anasema sami'a Allahu liman hamida hina yarfa sulbahu min ar-rak'a, kipindi anainua mgongo wake kutoka kwenye rukuu. Thumma yaqulu wa huwa qa'im, kisha anasema na akiwa amesimama, rabbana lakal hamd. Thumma yukabbir hina yahwi, kisha anatoa takbira kipindi anaporomoka. Sawa sawa. Thumma yukabbiru hina yarfa ra'sahu, kisha anatoa takbira kipindi anainua kichwa. Thumma yukabbiru hina yasjud, kisha anatoa takbira kipindi anasujudu. Thumma yukabbiru hina yaqumu min ithnatayn ba'da aljulus, kisha anatoa takbira kipindi anainuka katika raka ya pili baada ya kukaa. Sasa ikiwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, wal hadithu fi sahih al-Bukhari wa Muslim, ikiwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anatunukulia swala ya Mtume kwamba yukabbiru hina thumma yukabbiru hina, kisha anatoa takbira kipindi anafanya jambo fulani. Hebu nisaidieni Kiswahili, kwa sababu nyie mwajua zaidi Kiswahili kuliko mimi. Ukiambiwa kisha anasema kipindi anatembea, kitu gani kitakuwa kinaanza kati ya vitu hivi viwili, kusema au kutembea? Halafu vinaachana au vinakwenda sambamba? Sasa kwa nini mtu anaanza kutembea alafu akaribia kufika anapokwenda ndio anasema Allahu Akbar? Atakuwa yuko sawa sawa, atakuwa kakosea? Kakosea, au sio hivyo? Kwa hiyo kipindi unatoa takbira ya kurukuu, kipindi unaanza kurukuu, si ndio maana yake? Allahu Akbar unakwenda, sio Allahu Akbar huendi ukabakia hapo mpaka ukaimaliza. Maana yake itakuwa hii takbira sasa ni ima moja katika aya ulizosoma. Halafu sio uende urukuu alafu ukifika ndo useme Allahu Akbar. Maana yake itakuwa hii takbira ni moja katika adhkari za kurukuu, au sio? Mahala pake ni intiqali, ni kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kinachohitajika kwako hapa ni mukarana baina alqawli wal fi'li, ni kukutanisha baina ya kitendo na kauli yako.
Sawa sawa. Na usifike nayo hiyo takbira kule unapokwenda, kwa sababu kule kuna jambo lake lipo. Nani kanielewa? Sote tumeelewa, si ndivyo? Hii sehemu ya kwanza tulizungumza tuirekebishe, lakini mimi nimeswali hapa na maimamu nimeona mara nyingi hawakuirekebisha. Mimi mara nyingi huwa sipendi kusalisha, wanapenda niwe maamumu. Au nahisi mimi nikiswalisha na wachosha watu, maana nitakwenda kwa utaratibu ambao watu hawatauweza. Kwa hiyo najua nitawavuruga watu. Sasa huwa napenda kuwa maamumu, lakini tu ikiwa sehemu hakuna haja kwenye darsa mimi nitasalisha. Sasa basi, mimi nimekuwa nikiangalia maimamu hapa, wengine watakuja kuisema wanakaribia kusimama, wengine watakuja kuisema wanakaribia kusujudu, kichwa kufika chini, lakini ameanza huku juu na hakutoka nayo. Na sisi tuiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukabbiru thumma yukabbiru hina yarka, sawa sawa, thumma yukabbiru hina yahwi sajid. Sasa tujitahidi kurekebisha hiyo nukta. Hiyo ni kwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo mara nyingi tunaikosea pia vile vile kwa maimamu wetu ni kupatikana kwa ile jilsatul istiraha, kile kikao cha mapumziko katika witri ya rakaa. Nikisema witri ya rakaa, maana yake rakaa ima ya kwanza kuja ya pili na ima ya tatu kuja ya nne. Katika hadithi ya Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu anasema annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yeye alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli, Mtume akiwa anasali. Fa idha kana fi witri min salatihi, anapokuwa katika witri ya swala yake. Witri ya swala yake ina maana rakaa ya kwanza kwenda ya ngapi? Kwenda ya pili. Na witri katika swala yake ina maana rakaa ya tatu kwenda ya ngapi? Kwenda ya nne. Sawa sawa. Lam yanhad, lam yanhad, hainuki hatta yastawi qa'ida, hainuki mpaka alingamane hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Huyu mtu anayelingamana kwenye kukaa amegusa akaondoka, au amekaa pale alafu akatulia ndo akasimama? Mimi Kiswahili, mimi sio mtaalamu wa Kiswahili. Ukiambiwa kwamba huyo mtu amelingamana, maana istawa, sasa si maana yake ametulia na viungo vyake vimetulia. Lakini sisi tunaona kwamba mtu akitoka sijda asema Allahu Akbar, mbona hujatulia? Kama vile umestop kidogo, sawa sawa, alafu umeinuka. Mtume alikuwa hasimami, akitoka sijda anakaa pale anapumzika. Na ndio maana Sheikh rahimahullahu ta'ala katika kitabu chetu huku akatuambia hatta yauda kulla faqari makana, utulizane mpaka vifungo vyake virudi sehemu yake. Manake tulia, kaa, tulia, alafu simama uingie rakaa ngapi? Ya pili. Nitakuwa naeleweka vizuri hapa? Mimi ninasema, alafu nitamwambia mmoja hapa atusalishe rakaa moja, ainuke na watu wake watatu awaswalishe kwa tuone. Kwa hiyo mjiandae, ndio tunapomalizia. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili. Na wewe maamuma uliye nyuma ya imamu, wewe unatakiwa umfuate imamu wako. Sasa wewe umeinuka tu, sija unakwenda juu. Hapa hatufanyi mazoezi ya kuinama na kuinuka, hapa tunaswali. Kwa hivyo wewe wajibu wako ni kwamba na wewe ukiinuka Allahu Akbar, pumzika pale, kaa. Imamu wako akiinuka akafika juu, na wewe inuka, nenda wapi? Juu. Mmenielewa vizuri au nimevuruga darasa tangu ilivyoanza mpaka hapa? Maana huu ni muraja mdogo wa darasa iliyopita. Hivi natakiwa tusali na hivi natakiwa tufanye. Huku ni kumfuata kwetu sisi imamu. Kama tulivyokuwa twamfuata imamu wakati wa kusujudu, tutamfuata imamu wakati wa kuinuka kutoka wapi? Kutoka sijda. Tuliona katika kusujudu hadithi ya Baraa bin Azib radhiyallahu anhu ambayo ilipokelewa na Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Baraa bin Azib, Mtume kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha qala sami'a Allahu liman hamida, anaposema Mtume sami'a Allahu liman hamida, sawa sawa, lam yahni ahadun minna dhahra, hakuna kati yetu yoyote anayeukunja mgongo wake, hatta yaqa an-nabii sallallahu alayhi wasallam sajida, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam afike chini hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma naqa'u sujudan ba'dahu, kisha na sisi tunatoporomoka kusujudu baada yake. Sasa ukiambiwa usikae mpaka huyu akae, maana yake ukimwona kachuchumaa na wewe ukae na au msubiri akae, si ndio maana yake? Kwa lazima sisi maamuma tubaki tumesimama wakati wa i'tidali, tusisujudu mpaka imamu afanyeje? Asujudu. Na katika riwaya nyingine asema kunna nusalli khalfa an-nabii, tulikuwa tukisali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha qala sami'a Allahu liman hamida, anaposema Mtume sami'a Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna dhahra, hakuna yoyote kati yetu anayeukunja mgongo wake, hatta yadaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam jabahatahu ala al-ardi, hatta yadaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam jabahatahu ala al-ardi, hakuna mtu anaokunja mgongo wake mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aweke bapa lake la uso chini. Thumma naqa'u sujudan baada, kisha na sisi tunasujudu baada yake. Sasa sitaka tuswali hivyo. Maimamu wamenielewa na si maamuma tumeelewa, lakini pia sisi maamuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha katika hadithi nyingine, akatuambia innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amewekwa imamu mbele ili afatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, atakapotoa takbira na nyie toeni takbira. Akitoa takbira toeni. Akatuelekeza katika tafsiri ya ufafanuzi wa jambo, wala tukabbiru hatta yukabbir, wala msitoe takbira mpaka imamu awe amekwishamaliza kutoa takbira. Maka lazima wewe Allahu akbar usikie sauti ya imamu imekatika na wewe ndio utoe ya kwako. So Allah na wewe useme Allah, hapana. Subiri amalize kisha wewe utoe. Wa idha raka'a farka'u, atakaporukuu na nyie mrukuu. Wala tarka'u hatta yarka', wala msirukuu mpaka imamu awe amekwisha rukuu. Maana yake mumsubirie imamu afike wapi? Afike kwenye rukuu. Akifika kwenye rukuu na nyie nendeni kwenye rukuu. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd. Wa idha sajada fasjudu, na pindi imamu atakaposujudu na ninyi msujudu. Wala tasjudu, wala msisujudu hatta yasjud, mpaka imamu awe amekwisha fanya nini? Amekwisha sujudu. Tukiswali hivi tutakuwa tumeswali kwa upole, au sivyo? Tutakuwa tumeswali kwa upole, na hata watakaokuja nyuma yetu wakawa wana wasiwasi ya kuenda na imamu pamoja, wakiona safu nzima imebaki imesimama, lazima watasita. Utawaona wanapiga magoti tu, wanaogopa kusujudu kwamba mimi nimekosea. Kwa hiyo akiinuka rakaa ya pili atakuwa mpole, ataenda na wenzake. Na hivyo hivyo katika kurukuu, na hivyo hivyo katika kuinuka kutoka rakaa ya kwanza kuja rakaa ya pili. Upole unahitajika na utulivu unahitajika katika ibada zetu, kwa sababu tunayakini kabisa kwamba awwalu ma yuhasab bihi al-abdu yawm al-qiyama sala. Tunafahamu kwamba amali ya kwanza mja kuhesabiwa siku ya kiyama ni amali ya sala. Kwa hivyo mimi nawaomba maimamu na nawaomba pia sisi maamuma tuwe na utulivu katika swala zetu, tusali kana kwamba baada ya swala hii hatutaipata nyingine. Kwa hiyo hii itusaidie kwamba tukifika mbele ya Mola wetu basi Tuwe na asilimia japo 15 ama 20 kwamba na sisi tumeonyesha ile hamu ya kumfuata kwetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya haya ambayo nimeyazungumza, na mambo mawili. La kwanza ni kujibu maswali ambayo tuliyachukua jana, na la pili ni lile ombi lilitoa ndugu yetu mmoja la kuhusiana na swala la kunyoosha swafu. Suala la kunyoosha swafu ni suala katika masuala muhimu katika swala. Wanachuoni wametuelekeza na kutufundisha umuhimu wa kunyoosha safu katika mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hili kuna tambihi moja. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Sharh al-Mumti amezungumza masala haya, lakini pia vile vile katika fatawa yake. Itakapokuwa imamu amekagua safu, akapita safu ya kwanza, akapita safu ya pili au na ya tatu, au moja peke yake au ya pili peke yake, akirudi hapa mbele hana haja tena ya kusema istaqimu istaqimu, kwa sababu kisha kagua tayari. Sieleweka vizuri. Na neno hili linatumika kwa imamu ambaye hajazunguka kufanya nini? Kuzikagua safu. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili katika utaratibu wa upangaji wa safu, nitapenda nikusomeni japo hadithi mbili au tatu. La kwanza, fa'an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imesimuliwa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم sema, sawu sufufakum, nyosheni safu zenu, fa inna tasfiyata as-saf min tamam as-salah, kunyosha safu ni katika ukamilifu wa sala. Fi riwayati lil-Imam al-Bukhari, sawu sufufakum, Mtume akasema nyosheni safu zenu, fa inna tasfiyata as-sufufi min iqamati as-salah, kusimamisha safu, kunyoosha safu ni katika kuisimamisha sala. Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamsahu manakibana fi salah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafuta mabega yetu katika sala, yani bega langu na bega la jirani yangu anafuta hivi kuangalia haya mabega yamekaa sawa sawa, mmoja yuko mbele mwingine yuko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yamsahu manakibana fi salah wa yaqulu istawu, alikuwa anayafuta mabega yetu katika sala na anasema nyokeni, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, na wala msitofautiane, msipishane, mmoja mbele mwingine nyuma, nyoyo zenu pia zitofautiane. Kunyoosha kwa safu maana yake itakuwa pia ni sababu ya kuzifanya nyoyo kuwa pamoja. Lakini pia katika hadithi ya Nu'man, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Nu'man, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusawi sufufana, alikuwa Mtume anatunyoosha safu zetu, kaannama yusawi biha alqadah, kama vile yule mwenye kunyoosha ule upinde wake na mshale wake namna gani anapo, tunajua wale wenye kutumia hii upinde, sijui nyinyi mnahitaji ndio hivyo hivyo, au mshale au mnahitaji nini? Mshale. Mshale si yule wa kutupa hivi, alafu ule mti wake unaitwa nini? Upinde. Hata raa anna qad aqalna anhu, mpaka Mtume alipoona tumelielewa hilo jambo la kupanga safu. Thumma kharaja yawman, kisha Mtume siku moja akatoka katika swala, faqama, akasimama kuswalisha, hatta kada yukabbir, mpaka akawa anakurubia kutoa takbira. Faraa rajulan badiyan sadruhu, akamuona mtu ametokeza kifua chake min safu, mbele kimetokeza kwenye safu. Faqala, Mtume akasema, ibadallah, enyi waja wa Allah, latusawunna sufufakum, hakika mtazinyoosha safu zenu, ni lazima jambo hilo. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha nyuso zenu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema katika Sharh al-Muslim ya kwamba Kaannama yusawi biha alqidah. Alqidah hiya alkhashabu siham, ni ule mti wa upinde. Hina tunhatu wa tubra, kipindi unapokuwa unatengenezwa na kuundwa vizuri ili uweze kutumika. Maanahu yubalighu fi taswiyatiha, maana yake Mtume alikuwa anakwenda mno katika jambo la kuzinyosha safu, hata tasira kaanna ma yaqumu biha siham, mpaka akawa kama vile mtu ambaye anausimamisha na kuulenga vizuri ule mshale wake. Maana yake alikuwa analifanya jambo kwa umakini sana jambo hili. Fahadhihi an-nusus wadihatun fi wujubi taswiyati as-sufuf, hizi dalili zote ziko wazi kuonyesha kwamba kunyoosha safu ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima. Qala al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, babu mlango amesema Bukhari, babu ithmun man la yutimmu as-sufuf, mlango unauelezea madhambi kwa mtu ambaye hatonyoosha safu. Kwa hivyo swala la kunyoosha safu ni jambo ambalo ni jambo la wajibu. Sasa suala linakuja, hii safu inanyooshwa kwa vidole ama inanyooshwa mahala gani kwenye mguu? Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala fi qawlihi, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum ay baina wujahati nadharikum hatta takhtalifa qulubukum, mtakapokuwa nyinyi mtofautiana katika maumbile yenu katika safu, basi hivyo itapelekea mpaka nyoyo zenu kutofautiana. Wa hadha bila shakka wa'idun min tarki taswiya, na hili bila shaka ni kemeo la watu kuacha kunyoosha safu. Walihadha dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila wujubi taswiyati as-saf, kwa hilo wakaenda baadhi ya wanachuoni kuona kwamba ni wajibu kunyoosha safu. Wastadallu lidhalik biamri an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakastadili kwa hilo kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi, kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tawaudihi ala mukhalafatihi, na ile adhabu aliyoyahidi Mtume kwa watu wenye kwenda kinyume na jambo hilo. Kisha akasema walihadha kana qawlu rajih fi hadhihi almas'ala wujubu taswiyatu as-saf. Kwa hali hiyo kauli iliyokuwa na nguvu katika hii masala, suala la kunyoosha safu ni swala la wajibu, ni swala la wajibu mtu kunyoosha safu. Akasema katika Sharh al-Mumti', wa taswiyatu as-safi wajibatun hiya alla yataqaddama ahadun ala ahad, unyooshaji wa safu ambao ni wa wajibu ni mtu asitangulie mbele ya mwenzake, yani wote wamekaa sawa sawa, la yasduruhu wala bika'bihi, asimtangulie japo kwa ka'bu yake. Ka'bu maana yake ni kwa kile kisigino chake, mguu wake, mtu asitogee mbele mwingine akawa yuko nyuma. Na pia akasema wataswiyatu safi takunu bitasawi, na kunyoosha safu kunakuwa kwa watu kulingamana, bihaithu la yataqaddamu ahadun ala ahadin, kwa namna ya kwamba mtu hatomtangulia mwenzie. Wa hal mu'tabaru muqaddamu rijl, je, kinachozingatiwa ni mtu kutangulia ule mguu? Jawabu akasema yeye mwenyewe Sheikh Ibn Uthaymeen, almu'tabaru almanakib fi a'la albadan, katika kunyoosha safu kunachozingatiwa cha kwanza ni mabega juu ya mwili. Kuangalia mabega yetu juu ya mwili yako sawa sawa, hiyo ni cha kwanza. Asema walka'bu fil asfali albadani, na kuangalia ka'bu kwa mwisho au chini ya mwili wako. Ka'bu tunazijua, ka'bu tunazijua. Haya macho ya mguu, haya macho ya mguu ndio yanatakiwa kuzingatiwa. Anasema shekhe, wa innama u'tubirat al-ka'b, imezingatiwa ka'bu ili jicho la mguu, liannaha fi umudi alladhi ya'tamidu alayhi albadan, kwa sababu yako kwenye nguzo ambayo mwili unaegemea kwenye nguzo hiyo. Fa inna al-ka'ba fi asfali ash-shaq, ka'bu iko katika ule mfupa wa chini kabisa. Washaqu huwa al-umud al-badan, na muundi huu ndio Nguzo ya mwili wa mwanadamu anaosimamia. Fakana hadha huwa almu'tabar, ikawa hilo ndio linazingatiwa. Wa amma atrafu alarjuli, ama mbele ya ncha za miguu kwenye vidole, falaysat bimu'tabara, hilo sio la kuzingatiwa. Kwa tusiangalie vidole, tuangalie nini? Tuangalie kaabu za miguu yetu. Wadhalika lianna atrafu ar-rijl takhtalif, na hivyo ni kwamba ncha za vidole vya miguu zinatofautiana. Fa ba'dhu an-nasi takunu rijluhu tawila, baadhi ya watu mguu wao unakuwa mrefu, wa ba'dhuhum qasira, baadhi yao mguu unakuwa mfupi. Falihadha kana almu'tabaru alka'b, kwa hiyo kitachozingatiwa hapo itakuwa ni nini? Ni ka'b. Hilo limefahamika vizuri. Na juu tunaangalia nini? Mabega. Chini tunaangalia nini? Kaabu. Kwa hiyo kingine ambacho kuna haja ya kugusia katika kufupisha maelezo ya shekhe, asema taswiyatu almuhadhatu wa hadhihi ala qawli rajih wajibatun wa qad sabaqt. Suala la kulingamana hili ni kauli rajih, tumeshalizungumza hapo nyuma. Kinachofuatia atarasu fi saf, fa inna hadha min kamalihi. Tarasu, watu kugusana wakawa pamoja, hii ni katika ukamilifu wa kunyoosha safu. Wa kana an-nabiyu ya'muru bidhalika, na mtume alikuwa anaamrisha hilo sawa sawa. Wanadaba ummatahu an yasuffu kama tasuffu malaika inda rabbiha, akawataka umma wake wapange safu kama wanavyopanga safu malaika mbele ya Mola wao. Yatarassawna wa yakmiluna al-awwal fal-awwal, wanalingamana sawa sawa, wanakamilisha safu ya kwanza na safu ya pili. Walakin almuradu bitarasi alla yad'u furja, makusudio ya tarasi ni watu kutokuacha mwanya, ni watu kutokuacha nini? Kuacha mwanya. Kwa hiyo uhakikishe baina ya mguu wako na mguu mwingine usiache mwanya kwa ajili ya sheitani. Walaysa almuradu bitarasi at-tazahum, na sio muradi wa tarasi tazahum, kubanana. Yani mimi nikakubana wewe ukanibana, ikawa kama vile miguu mpigwa na gundi. Si umeelewa vizuri? Sio muradi wa tarasi nini? At-tazahum. Muradi wa tarafu nini? Saddu al-furuja lishaitani, kuziba mwanya kwa ajili ya nani? Ya shaitani. Kwa hiyo tukisha kitu tumeziba mwanya, sio lazima mimi ninatisha mguu wangu kwako mpaka nikawa kama ninakukanyaga na wewe ukawa kama vile unanikanyaga. Hili limeeleweka vizuri, ambalo pia huleta tabu pia katika baadhi ya misikiti au kwa baadhi ya vijana, mpaka baadhi ya wazee huwa wanapata dhiki kwa hivyo. Shekhi, vipi bwana bwana, kwani hii haitoshi? Kwa hiyo tuzibe mianya, na kufanya hivi ni suala ambalo litapelekea kukamilisha swala zetu. Walihadha kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yakulu, na kwa hilo alikuwa mtume anasema aqimu sufufa wa hadhu baina almanakibi wala tadharu furujat lishaitan, somesheni safu, nyosheni safu na mlingamanishe mabega yenu, msiache mwanya kwa ajili ya shaitani. La yakunu bainakum, ay maana yake ni kwamba la yakunu bainakum furuju, pasiwe baina yenu kuna mianya, tadkhulu minha ash-shayatin, wanaweza kuingia humo katika hiyo mianya mashaitani. Lianna ash-shayatin yadkhuluna baina as-sufufi kal-awladi ad-da'mi as-sighar, wa mashaitani huingia baina ya safu kama watoto wa mbuzi, watoto wa kondoo wanavyoingia katika katikati ya mama zao. Min ajli an yushawishu ala almusallina salatahum, kwa ajili ya kuwashawishi wenye kusali kunako sala zao. Maelezo yanaendelea, lakini naona kama nitakuwa nimeeleweka na ufafanuzi wa shekhe juu ya hizi hadithi ambazo zimetangulia kuzisoma. Si imeeleweka vizuri? Tayeb. Kwa hivyo tukurubiane katika kunyoosha safu na tusiache mwanya na mguu na mguu mwingine katika kufanya nini? Kunyoosha safu.
Na masahaba hawakuliacha hili jambo. Hata alikuwa Umar ibn Khattab, ilipokuwa watu wamekuwa wengi msikitini, anaweka baadhi ya watu wamsaidie kuangalia safu za kule nyuma kwamba zimekaa sawa sawa. Wakimwambia ziko sawa sawa, ndipo anaanza kuswalisha. Yote ilikuwa ni katika ihtimamu ya kuhakikisha kwamba safu zinafanya nini, zinakaa sawa sawa. Pia ni wanasihi wale watu wenye haraka na wenye kuwa wanakereka kwamba mbona shekhe, sio tuswali bwana, utakagua mpaka ngapi? Siku yenyewe Ijumaa leo unaenda mpaka safu ya ngapi? Wewe usichoke, wewe vumilia. Kule kusimama, si umekuja kwenye ibada? Kuwa na utulivu, mwache huyu imamu ajaribu kufanya nini, kuangalia safu sawa, angalie safu, akiridhika ajaswalishe. Na yule imamu ambaye ataona watu wangu mimi wameelewa, kagua safu, akasimama akasema istaqimu, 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 kama alivyofanya Mtume hapa. Alikuwa akiwakagua, lakini siku hiyo aliingia hakufanya nini? Hakukagua. Aliposimama ataka kutoa takbira akawa sasa Mtume katika moja ya sifa zake anapokuwa katika swala anaona mbele na anaona wapi? Pia anaona nyuma. Anapokuwa kwenye swala lakini peke yake. Sio eti akiwa atembea barabarani ataona hivyo, a. Akiwa kwenye swala ndio Allah akampa uwezo, anavyoona mbele ndivyo anavyoona wapi? Anavyoona nyuma. Kwa alimuona yule mtu ambaye amefanya nini? Amezidi kwenye safu, kifua chake kimezidi mbele. Kwa imamu anakaangalia, ataangalia upande wa juu, ataangalia vifua, na upande wa chini ataangalia nini? Ataangalia kaabu. Sawa sawa. Mguu wa mkubwa na mguu wa mtoto ni tofauti. Kwa hiyo kama ni mtoto manake atasogeza mguu wake nyuma kidogo ili apate kaabu yake iwe karibu na kaabu ya nani? Ya yule mzee au yule mtu mkubwa. Bila shaka hili pia litakuwa nimelifikisha kwa ufupi na bila shaka litakuwa limeeleweka. Nadhani kufikia hapa itolewe adhana alafu nijibu maswali. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.